Na ile shida ya wazee kutoa watoto shule na kupeana kwa ndoa. Sasa wazee, sababu hey, kwanza wazee ya rika yangu ndio wabaya sana na hiyo, tutakuwa na vita sana na nyinyi. Hebu sikiza, pale mgeni wetu wa heshima anatoka huyu madam, saa hii wako katika harakati ya kutafuta rais wa nchi yao, na kuna uwezekano rais wa nchi hiyo akuwe mama. Kuna uwezekano. Na wewe sasa, wewe uko hapa Nurgos na Mungu amekubariki na mtoto msichana. Hebu niletee mtoto huyu msichana hii. That small one. Yeah. Oh, she's not comfortable with that. It's okay. Sasa wewe Mungu amekubariki na mtoto msichana kama huyu. Wakati no, just leave it. She's not comfortable. It's okay, Bwana Chief. Just leave it. Just leave it. Wakati wengine wanafikiri vile watasomesha watoto wasichana wakuwe rais, wao wanataka kuoza hiyo msichana. Huyu madam ni waziri katika serikali yetu ya kaunti na ni wa hapa, na si ati gavana alimchukua kwa sababu okay, ni mrembo ndio, lakini sio hiyo sababu. Ni kwa sababu ya masomo, ni kwa sababu ya masomo, si kwa sura, kwa sababu ya masomo. Wewe huoni, wazee tuone mbali bwana, tusiwe watu wa kuona tu hapa, sawa sawa. Na kwa sababu sijafurahia jambo, in fact vile nitasema saa hii the chiefs are here na tufanye census ya wale watoto ambao hawajaenda shule na tuhakikisha kwamba wamepelekwa shule, both boys and girls. Lakini wasichana sana sana, hao wote sasa, msichana akiingia shule huyo anakuwa wa county commissioner. Akiingia shule anakuwa county commissioner. Wewe mzee, kama unataka kuoza lazima uje Wajir nikupatie barua ya kuoza huyo msichana. Na tuko na mkubwa ya polisi hapa, Bwana Siele, tunakaa naye kwa ofisi moja. Mimi nataka akuhakikishia kwamba si utawapea license wakija waoza wasichana, utawapea kweli? Eh? I think wazee tukue tuangalie mbali, si ndio? Yeah. Because sasa huyu msichana huyu anaweza nunua gamia, ng'ombe, mbuzi kwa baba yake akitaka. Tuone mbali. Tuone mbali. And what I'm saying is mambo ya kuoza watoto wasichana ya shule, hiyo county commissioner amesema hataki, na nitafanya lolote niwezalo, hata kama ni kuchapana ngumi na wewe mzee, tutachapana ngumi kwa sababu ya hiyo.